Yesu, nimesimama mbele zako nikitoa shukrani kuona nimepata kibali cha kusema maneno haya kama vile Roho atakavyojalia. Mimi si mwenye kujua sana kusema maneno haya, bali naomba Roho Mtakatifu aniongoze sawasawa na ulivyoandaa. Ninakukabidhi watumishi wako walioko mbele yako, wewe uweze kunena nao, uweze kuandaa masikio yao ili neno lako lipate nafasi. Lakini naomba pia unitumie kama chombo ili watu wako wapate kupata iliyo saizi ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Amen. Kwa majina mimi naitwa Daniel Kaugusi na nimeshukuru kupata sehemu hii. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyotangulia mtumishi wa Mungu, andiko ya leo ni Injili ya Yohana sura ya kwanza na mstari wa 11 hadi 13. Injili ya Yohana sura ya kwanza 11 hadi 13. Sijui kama imefika. Basi nitasoma. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Andiko hili tunaizoea na imekwisha kusema sana, lakini nataka usichukue kama ya kawaida, maana hii ndiyo inabeba Ukristo wako wote. Yesu alishika safari akaacha ukuu wote, akaja na jukumu mgongoni, lakini alipofika kwake waliotarajiwa wake hawakumpokea. Lakini sasa wale waliompokea wale, kama ni miongoni mwa hao walioko hapa, kama ni miongoni mwa walioko Asia na kuendelea, wale waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Jambo kubwa sana. Chini hapo sikutaka niongee, lakini ngoja nipaguse kidogo. Kifuata andiko vizuri na kazi ya kusema kwamba hawajazaliwa kwa damu kama mimi nilivyozaliwa, hawajazaliwa kwa mwili wala kwa mapenzi ya mtu au ya mwanadamu, bali kwa Mungu. Watu hawa wamezaliwa kwa Mungu, wale waliopata uwezo wa kumpokea Mungu. Ndio maana nataka usichukue jambo hili kama la kawaida. Watu wengi katika dunia hawaelewi umuhimu wa kuzaliwa kwa Mungu. Ukitembea mitaani, walio wengi wanasema kidogo, wanasema Jesus, kwa jina la Yesu. Lakini ukimuuliza, ukimfuata vizuri, muulize, je, anaelewa kwa nini anatamka hivyo?
Sema tu ni kawaida watu hutamka, kimtamka Yesu tayari amenisaidia, lakini sio hiyo. Mungu akubariki. Basi niende tu kwenye utangulizi. Inasema kwamba mwandishi ni Yohana, ambaye ni Yohana mwanafunzi wa Yesu. Tena kwenye vitabu sehemu zingine watamtaja kama ndiye mwanafunzi mpendwa wa Yesu, ambaye alisegamia kwenye kifua cha Yesu wakati mwingi. Huyu ni Yohana ambaye ni mtoto wa Zebedayo. Kwa kukamilisha hilo, uende kwenye kitabu cha Luka 5:10 na Yohana 21:20 hadi 22. Utamkuta wanamtaja pale ni Yohana. Tarehe ya kuandikwa kwa kitabu hiki, wamoja wanataja kwamba ni kwenye AD A na D ya 135, lakini si sana, zaidi sana waandishi wa tarehe zilizokadiriwa ni kuanza kwenye tarehe ya AD 70, AD 85 hadi 90 au 90. Hapo ndipo waandishi wengi wamekanusha maandishi haya ya Injili ya Yohana yaliandikwa. Ni baada ya Kristo. Kusudi la kuandikwa kitabu hiki liko kwenye andiko ya Yohana huyo huyo sura ya 20:31, ambako ni pale Yohana anakwenda kutuonyesha kwamba tunapaswa kumwamini Yesu Kristo, kumwamini Yesu kama ndiye Kristo na tena mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo linalofuata ni kwamba na tunapoamini tupate uzima wa milele. Ina maana tunapokwenda kuamini basi tutapata na uzima wa milele ambao tutaupata kupitia jina lake. Na kwenye Injili nne, hii ndio kitabu cha nne, na huyu ndiye alisema mambo makubwa akimdhihirisha Yesu kuwa ndiye mwana wa Mungu. Kipindi Injili zingine zote zimemtaja Yesu, lakini kama kwa historia kama ilivyo mambo aliyoyafanya, lakini huyu Yohana alishuka chini akaonyesha wazi ni namna gani Yesu ni mwana wa Mungu na ni namna gani watu wakimpokea watapata uzima kupitia jina hilo la Yesu. Na alimkanusha pia kama Yesu ni Mungu. Kama ukiweza kunukua andiko ya Yohana 1 kwanza kwenye 1, alafu twende kwenye 2 na tukaruka kwenye 14, tutakuta namna gani Yohana alikanusha Yesu kuwa mwana wa Mungu, akakanusha pia kuwa Mungu. Ambapo anasema hapo mwanzo kulikuweko neno, chini anasema neno alivaa mwili, baadaye anasema neno alikuwa Mungu. Mungu atusaidie. Tunakwenda kujifunza neno ambalo linasema kuwa mtoto wa Mungu. Wangapi walipitia kwenye utoto wakawa wakubwa? Wote. Kuwa mtoto kwa Mungu. Kitabu kinatuambia wale waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ambao hawajazaliwa kwa mwili, kwa damu, wala kwa mapenzi ya mwili, wala kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Sasa tutajifunza kuhusu kuwa mtoto kwa Mungu. Neno la kwanza ambalo tutaliweza kuligusia hapo ni kwamba kuwa mtoto kwa Mungu, tunapaswa namba moja kumpokea Yesu Kristo na kumwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wengi wanaingia kanisani kama zoezi, wengine wanaingia wakifanya hata huduma, wanaweza kufikia hata kwa maaskofu, lakini ile hatua ya kwenda kuanguka msalabani na kusema tangu sasa ninamkataa shetani na mambo yake yote na nimempokea Yesu katika maisha yangu awe Bwana na Mwokozi siku zote za maisha yangu, na nimemwamini, nitafanya yote atakayonisaidia kufanya, ili mradi ninaye Yesu wangu. Hiyo hatua ni ngumu kwa Wakristo wengi, na wanazama makanisani na wanafanya huduma zote. Ila tukisema nani ambaye Yesu atakuja leo ataenda, ni wa kwanza kupandisha mkono. Kwa hiyo kama uko miongoni hapa, na kuomba tutakapofika sehemu ya kuita watu wa kupokea Yesu, uwe tayari kuinua kidole. Bwana Yesu akusaidie. Hatua ya kwanza ili kuwa mtoto kwa Mungu ni kumpokea Yesu na kumwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako yote. Andiko letu ni hilo la Yohana 1:11 hadi 13. Na andiko linalofuata ni Yohana 3:16 hadi 17. Sijui kama yuko mtu anaweza kutusomea, kama ataweza kufika kwa haraka haraka, sijui.
Tusome Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16 hadi 17. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajamtuma mwana ulimwenguni kwamba aje kuhukumu, lakini lengo kubwa ulimwengu upate kuokolewa kwa yeye. Ulimwengu ni wewe na mimi. Ulimwengu si dunia. Ulimwengu ni wanadamu wanaokaa ndani ya dunia. Kwa lengo ni kwamba hajaja kutuhukumu, alikuja kutuokoa. Lakini ni kiajabu sasa sisi hatutaki awe ndani ya moyo wetu. Jambo la ajabu na la kushangaza. Kumbe ukishuka chini utakuta Yesu amekuja na akafanya hatua, lakini wanani walimpokea? Waliopaswa kumpokea ndio walimshtaki. Sasa nikuombe tuchunguze, wewe na mimi, tuangalie katika kumwamini kwetu. Je, tulipomwamini tulikuwa na furaha? Kwa leo tunaye au yuko pembeni? Wale waliomwamini watafanywa kuwa watoto. Mungu atusaidie.
Wale waliomwamini wataweza kuokolewa. Ina maana kama mtu ataokolewa, kuna tatizo. Mtu anaokolewa yule ambaye yuko kwenye shimo, mtu anaokolewa yuko kwenye moto, kama Danieli alikuwa kwenye tundu la simba aliokolewa. Sasa sisi tunaopaswa kuokolewa, wengine hatujijui kama tunapaswa kuokolewa, na hiyo ndio shida. Ukimuuliza mtu anasema yuko sawa, lakini mwambie ratiba yake ya wiki ni mara ngapi anapanga muda na Yesu, ni mara ngapi anachukua sehemu angalau ya kumuonyesha Yesu kwamba anafaa kumiliki maisha yake, anakuambia hana. Lakini ukimwangalia kwenye mitandao muda wote ana chat. Pendwa, unafikiri ya kwamba video hii itakuwa na sehemu kwenye maisha yako? Lakini iko video ambayo huijui. Popote unapoelekea iko video unaishikwa bila kujua na inarekodiwa. Wako wachukua ripoti, wanachukua ripoti zako, na siku sasa ikifika siku ya siku, hiyo video itawekwa mbele zako. Huenda sijui, huenda utasikia aibu ya kukubali kwamba ni wewe, lakini kwa kuwa imebidi, hukumu itatolewa. Na itatolewa si kwa sababu haukusikia, itatolewa kwa sababu ulikuwa ukisikia, lakini unasikia aibu ya kusema kwamba mimi nikijitokeza watasema mimi ndio mtu wa dhambi. Kila siku hivyo wanataka kuitana kwenye msalaba, watasema mimi ndio mwenye dhambi. Usisikie aibu. Mungu akubariki. Kama ukiweza kukazia hapo, utafuata kwenye sura ya 20 mstari wa 31, ambako hasa hasa kwenye makusudio ya kitabu hiki namna gani. Mpendwa, kama unaweza kufika haraka unaweza kusomea, ndipo niingie kwenye pointi inayofuata.
Biblia inasema hivi: lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Neno kubwa ni kwamba hii iliandikwa kwa sababu tupate kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo, tena mwana wa Mungu, na tukimwamini tupate uzima kwa jina lake. Watu wengi mitaani wangali na matatizo kwa ajili ya Yesu. Ukizunguka kwa watu wengi wanasema kwamba Yesu ni kama vile Muhammad. Ukienda kwa watu wengine wanakuambia Yesu naye ni mtume kama mitume wengine. Sasa wewe unamtaja Yesu kama nani? Itakuwa ajabu ukikaa kanisani miaka yote na unasikia habari za Yesu, lakini bado ufike sehemu ya mtu akuulize swali kuhusu Yesu, ushindwe kumkanusha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Basi neno hili ni kwako leo kuchunguza. Yesu kweli, kama umemuelewa sasa, utamkaribisha? Neno la pili linasema kuwa mtoto kwa Mungu ni lazima kuzaliwa kwa maji na kwa Roho. Hapa ndipo kwenye ngoma. Kuwa mtoto kwa Mungu ni lazima kuzaliwa kwa maji na kwa Roho. Walio wengi wanaamini kwamba akienda kubatizwa ndani ya maji na akija kuinuka hivi, anaamini kwamba Yesu akija ataondoka hivyo hivyo tu. Kama na wewe umo miongoni mwa watu wenye fikira hizo, niombe uziweke pembeni. Unapochukua hatua ya kuamini na hatua inayofuata, ukiamini unawekewa mikono na wazee, unampokea Yesu. Hatua inayofuata ni kubatizwa kwa imani hiyo.
Sio kubatizwa tu kwa sababu fulani anaenda kubatizwa na mimi naenda kubatizwa, lakini kubatizwa kwa imani hiyo. Imani ya nani? Imani ya kusema kwamba Yesu Kristo ndiye pekee ambaye tunapaswa kuokolewa kupitia yeye, na tena yeye ndiye Kristo. Ukienda Israeli mpaka leo wengine hawajaamini kwamba Yesu ndiye Kristo, wanamsubiria Kristo mpaka sasa. Ukienda kwa watu wenye imani za Kiislamu wanakuambia bado wanamsubiri yuko mtu mwingine atakuja. Kwa hiyo wewe usiwe miongoni mwa watu wenye mawazo hayo. Kama bado ulikuwa na hiyo tatizo, basi uliondoe. Uamini kwamba Yesu ndiye mwana wa Mungu na ni yeye Kristo ambaye atakuja na alikuja kwa ajili yetu. Amen. Ukifuata mjadala wa mwanamke Msamaria kwenye kisima, kwenye andiko ya Yohana huyo huyo sura ya 4, ukianza kwenye mstari wa 25 hadi 26, huyu mama anakwenda kumwambia Yesu kwamba baada ya Yesu kumwambia aliyomwambia, huyu mama anasema kwamba aha, tunajua kwamba atakuja Kristo na yeye atatuambia yote. Tunajua ya kwamba atakuja Kristo, lakini Yesu hakumficha, alimwambia huyu anayesema nawe ndiye. Lakini licha kwamba Yesu alijishuhudia, haijamaanisha kwamba wote walimkubali. Na mpaka sasa watu wana matatizo ya kumkubali. Watu wengine akikuta na mtu mwenye mafasirio mengi anahama kwenye njia. Lakini napenda leo ukubali kwamba Yesu Kristo, Yesu ndiye Kristo. Samahani, Yesu ndiye Kristo na ni yeye Mwokozi wa ulimwengu wote. Ni kwa yeye tukiingia kwake, ni kwa yeye tutapata uzima wa milele kupitia jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Basi huyo mwanamke alikimbia, lakini watu wengi baadhi walimwamini mahali pale, lakini kwenye sehemu zingine utakuta bado hawakumwamini, wanamtaja huyu si mtoto wa fulani. Kumbe kuwa mtoto wa Mungu ni kubatizwa kwa maji kwa imani hiyo na kubatizwa kwa Roho. Kwenye madhehebu mengi sana wanakuwa na seremoni za kipagani, wanakuambia kwamba inatakiwa ufanye safari uende ubatizwe kwa Roho ufasi fulani. Ile ni mafundisho ya kipagani. Kubatizwa kwa Roho ni pale unapokubali kuungama na kutubu dhambi zako zote kwa toba, kwa uaminifu, bila kuacha neno. Na ukiungama ukiwa chini ya msalaba wa Yesu na wazee wa kanisa au watumishi wa Mungu wanakuwekea mikono, unapokea Roho Mtakatifu, unapokea nguvu za Mungu. Hapo ndipo unakwenda kupokea Roho, na ukipokea Roho atakuongoza maisha yako yote. Lakini ukifanya kwamba wewe ni wa kupiga hesabu kwamba utakwenda kupiga sijui uende na nauli za wapi, kama baadhi ya watu wengine wanasema nimewahifadhi. Ndugu yangu, uelewe kwamba utagonga kwenye mwamba. Hii ni kweli. Ubatizwe kwa maji mengi kwa imani hiyo. Unapaswa kutubu kwa toba, Kwa uaminifu bila kuacha neno, na wazee wakuwekee mikono, na wakikuwekea mikono utapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Ndiyo sababu unakuta baadhi ya watumishi wa Mungu waliofanya kazi ya Injili kipindi cha mitume, kuna watumishi walikuwa wakifika sehemu wanahubiri na wakiwaombea watu, wakiwabatiza watu, lakini wanasubiri kipindi cha wakina Petro ambao ni nguzo za kanisa, wanaenda kuwawekea mikono ndipo wapokee Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa usiwaze na wewe kwamba utampokea kwa pesa kama alivyosema mtu fulani. Na ili udumu kuwa mtu wa Mungu, mtoto kwa Mungu, unapaswa kuendelea na maisha hayo, maisha ya kukimbia dhambi na kukimbia hukumu ijayo siku zako zote. Wengi katika kanisa wanampokea Yesu kwa furaha na wanasikia sauti na wavuta, lakini nafika sehemu fulani wanajikwaa na wakasikia aibu ya kujirudisha tena. Nikushauri kama uko miongoni mwa wale ambao walimpokea kwa zamani na wakampokea kwa uaminifu, lakini ukafika sehemu ukajikwaa, una nafasi. Una nafasi ya kutengeneza, na ukiombewa utapokea nguvu tena na utarudi kama kawaida. Cha msingi tu usisikie aibu, maana wengi kitakachowaua ni aibu. Yesu alisema, atakayesikia aibu mbele za watu, nitamsikia aibu mbele za Baba yangu. Sasa rafiki yangu, kama Yesu atakusikia aibu mbele za Baba yake, ina maana usahau uzima wa milele. Yohana sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6, hapo utakuta habari za Yesu na Nikodemu. Yesu anamwambia Nikodemu, amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Kwa hiyo kama mimi Daniel nilizaliwa na mama yangu, nikazaliwa na baba, nilizaliwa kwa mwili, wewe na wewe vile vile. Lakini sasa kuna hatua nyingine ya kuzaliwa kwa Roho, ni kuzaliwa kanisani. Kwa jamaa yako umezaliwa na kanisani unazaliwa. Siku unazaliwa kanisani, mbinguni wanajua kumepatikana mtoto amezaliwa, na kelele zinafanyika. Haleluya. Mbingu zinajua, mbingu zinafunguka, wanapokea mtoto amezaliwa. Tangu siku hiyo unaanza kuhesabika, unaanza hatua ya mwanzo. Kama vile mtoto anazaliwaga, anaanza zero, anaanza kunyonya, nao wanaenda na wewe katika hatua hiyo. Hautakuwa peke yako kwenye safari, lazima kuna watu Mungu ametayarisha. Ndio maana watumishi wako hapa wanajaa. Haleluya. Wanakukomaza, wanakukomaza kutoka kwenye maziwa, unapanda kwenye uji, kutoka kwenye uji unaingia kwenye chakula cha kutafuna, baadaye unaingia kwenye chakula cha kumeza kama kawaida. Lakini ndugu yangu, kama hizi hatua hazijafanyika, sahau kwenda mbinguni. Na watu wengi hapa Amerika wana tatizo moja. Ukihubiri habari za mbinguni, watu wote wanasema huyu anatuchosha, wengine wanasinzia. Watu wanataka useme ukifanya hivi utakwenda kuactivate mafanikio, utakuwa na success kwenye maisha. Na hii ndio tatizo. Walio wengi wanahesabu maisha ya mambo wanaoyaona, wanashindwa kuelewa kwamba ukifumba na kufumbua upo, na ukifumba na kufumbua haupo. Ulimwengu wa leo uko kwenye sehemu ambapo tunasema uko ukingoni. Na kama uko ukingoni, unajuaje kama saa yako itafika kesho au mwezi ujao? Lakini wenda unasubiri, unasema Bado ningali nitajitayarisha kwa wakati wake. Kumbe usiwe miongoni mwao wale ambao wanapoteza muda. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Unataka kwenda mbinguni, basi zaliwa kwa roho. Haleluya. Ubatizo kwa maji mengi, ndivyo tumesema, utubu dhambi zako zote, na endapo ukitubu hayo mambo yatakwenda sawa. Ukiweza kupata muda utasoma Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8. Hapo utakuta ni kwa namna gani mtu aliyezaliwa kwa Mungu anapaswa kuishi na namna gani yule atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Na ukishuka kwenye mstari wa 9 na wa 10 anakuambia namna gani mtu aliyezaliwa kwa Mungu anapaswa kuishi, namna gani mtu ambaye ni wa shetani anaishi. Sasa wewe mwenyewe utachagua, utaishi kama mtu ambaye huelewi au utaishi kama anayeelewa. Anayeelewa ni yule ambaye amemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wake. Kumbe tujitahidi tusuluhishe hatua hiyo. Basi tunaenda kwenye jambo la tatu, sababu naona nikimbia haraka haraka. Kazi ya waliozaliwa kwa Mungu, hiyo tutaikuta kwenye Yohana sura ya 4 mstari wa 23 hadi 24. Tunakutana mazungumzo ya yule mwanamke Msamaria pamoja na Yesu tena. Mahali hapo Yesu anakwenda kumwambia kwamba lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabuduo. 24 inasema Mungu ni roho na wamwabuduo yeye yampasa kwa kumwabudu katika roho na kweli. Basi kama wewe umekwisha kufanya zile hatua zote, hauko miongoni mwa wale wanabaki na hitilafu ya kumwamini Yesu Kristo. Umekwisha kufanya hizo hatua, kazi unapaswa kufanya ndio hii: endelea kumwabudu katika roho na kweli, sio kumwabudu kwa ujanja. Haleluya. Endelea kumwabudu katika roho na kweli. Wamwabuduo halisi watamwabudu katika roho na kweli. Inapaswa muda wako wote unamwabudu Mungu, unajua yeye ni mtakatifu, na kama yeye ni roho, basi na wewe ukitaka kubenefisie kutoka kwake lazima ushuke uwe kiroho. Na ndipo sana ninashangaa kanisa nyingi zinazosema zinamtaja Mungu lakini zinakataa kuongozwa na roho wa Mungu. Sasa ikiwa umo miongoni mwa kanisa hizo, ninakushauri tangu leo uhame. Yesu alipotaka kuondoka aliacha makabidhiano kwa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, ndiye kiongozi wa kanisa kwa sasa. Sasa ikiwa wewe ukiona watu wanakuongoza kulingana na uongozi wa Roho Mtakatifu, unasema hapana, ina maana una matatizo katika kuamini kwako au una kitu kinakusumbua, basi unatakiwa kukaribia kwenye msalaba wa Yesu. Mungu akusaidie. Kama una matatizo kiroho, unapaswa kukaribia. Wale waliokwisha kumpokea, jukumu lao ni hilo sasa. Tumetumwa tukavune yale tusiyotaabikia. Ina maana kuna waliopanda.
Jina la Bwana libarikiwe. Kazi kubwa ni kuvuna. Waimbaji wanasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Kwa hiyo wewe unapoingizwa kwenye shamba la Mungu, wewe unapompokea Yesu, unapopokea kibali cha kuwa mwana wa Mungu, hatua inayofuata ni kuhudumu siku zote kwa roho na kweli, na hatua inayofuata ni kuwa mvunaji katika shamba la Mungu. Je, unafanya hivyo? Na kama unatakiwa kufanya hivyo na ufanyi, basi ni swali la kusema kwa nini ufanye? Nini kinakuzuia? Wengine wanasema kwamba inatakiwa wanaopaswa kuhudumu ni wachungaji. Paseri, ni kweli? Mkristo yeyote aliyemwamini Yesu ana jukumu la kumleta mwingine kwa Yesu. Inategemeana sasa wewe na mission yako ulipewa, unamletaje? Lakini badala ya kuwaleta kwa Yesu, sisi tunawarudisha. Maana wakiinamia wakachunguza kwenye tuko, watakuta sisi ndio tunawarudisha. Tunawarudisha kwa mwenendo, tunawarudisha kwa matendo, tunawarudisha kwa mivalio, tunawarudisha kwa masemi. Jaribu basi kuongea na watu unaoongea nao katika lugha ya kuonyesha wewe tayari ni tofauti na wale walioko nje ya Mungu. Wako watu mpaka sasa Yesu anagonga mlangoni, anasema nifungulie jamani. Anasema la, haka katabia niko nako siwezi nikakaacha. Usubiri kwanza, nitakuita baadaye. Lakini nataka nikutayarisha kwamba muda unapita. Muda sio wetu. Ukikuta kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa kianza kwenye 10, neno la Mungu linakwenda kusema, linaonyesha kwamba wale wanaoendelea kufanya yale ambao wanafanya waendelee kufanya, wenye kuwa kwenye haki waendelee, wenye kutenda dhuluma wadhulumu, wenye kuua waue, wenye kusengenya wasengenye. Lakini wewe unayetenda haki endelea kutenda haki. Chini anasema naja upesi. Mtu akisema naja upesi inamaanisha hajakwambia ni muda gani. Yawezekana ndani ya sekunde moja, yawezekana ndani ya dakika au saa, yawezekana ndani ya siku au masaa 24, yawezekana kwa mwaka. Sasa wewe mtu anakuambia naja upesi, na ni huyu unamtegemea, unasema ngoja kwanza, lakini ukumbuki ulilala na hasira, sungeungama. Sema anaweza kujivuna kwamba nimejibembeleza kwake. Wengi wana hizi lugha. Kwa hiyo kama ukijikuta kuna jambo ambalo unahitaji kutengeneza, tengeneza sasa, maana muda wa wokovu ni leo. Na ikiwa kuna jambo lolote ambalo unahitaji kulifanya, lifanye sasa. Na ukisubiri kesho, hujui kesho itazaliwa na nini. Ni muhimu sasa wewe na mimi tuchunguze kwa haya yote ambayo tumezungumza. Nimesema ya kwamba, nimesema mambo matatu makubwa: kumpokea Yesu na kumwamini kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Lakini likitoka kwenye neno gani? Kuwa mtoto kwa Mungu. Hatua ya kwanza ni kumwamini Yesu Kristo katika maisha yako yote, awe Bwana na Mwokozi wako. Hatua ya pili ni kubatizwa kwa maji na kwa Roho.
Inamaanisha unapaswa kuzaliwa kwa roho kama vile ulivyozaliwa pia kwa mwili. Ulizaliwa kwenye familia ya kimwili, unapaswa pia uzaliwe kwenye familia ya kiroho. Na hiyo familia ya kiroho, hatua za kuzaliwa pale ni kubatizwa kwa maji mengi, uzamishwe, halafu tena uweze kubatizwa kwa Roho, ambapo hiyo utafanya ni ile kuwekewa mikono na wazee ambao ni watumishi wa Mungu waliotayarishwa. Na maneno hayo tumesema kuna kazi ambazo sasa tunapaswa kufanya ikiwa wewe umekwisha kumpokea. Kazi ya kufanya ni kudumu katika kumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Kudumu katika kumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Je, unadumu katika kumwabudu Mungu kwa roho na kweli? Ni vipi, vitu gani vinakuzuia? Ndio maana hauwezi kufanya hivyo. Kama una tatizo, basi uwe unachunguza moyo wako polepole, uangalie ni kitu gani. Roho akikusuta, basi muda wako upo. B yake inasema, tumesema B yake ni kushiriki uvunaji katika shamba la Mungu. Watumishi wote, Wakristo wote tumeitwa kuwa wavunaji katika shamba la Mungu. Mpandaji amekwisha kupanda na mazao yamekwisha kukomaa. Sasa wavunaji ndio wanaitwa. Yesu anatega mkono anasema, njoo, nimeteseka kwa ajili yako, nimekubali kuumizwa, nimekubali kuteseka, lakini lengo langu ni wewe, nikuondoe mahali hapa, nikufikishe eneo hili ili uweze kufanya haya. Ninawatuma mkavune. Haleluya. Basi ikiwa unajua umekwisha kupitia hatua zote hizo na haufanyi hivi vipengele, ni kwako kujichunguza ndani ya maisha yako, kitu gani kinakuzuia usifanye mapenzi ya Mungu? Nimeishi na nimeona Wakristo baadhi akiwa na shida ndipo anakumbuka Mungu yuko. Tena akiwa na shida ndipo anatafuta mtu mwenye kujaa na moto amwombee. Sasa yule ana moto wa aina gani? Aliamini nini ambacho wewe hukuamini? Mtu yoyote aliyempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, huyo mtu alipompokea Yesu, neno la Mungu linasema ukimkaribisha Yesu, Baba naye anaingia na wanakaa, wanakuwa na kikao ndani mwako. Basi akiweko Baba, akiweko na Mwana, nguvu za utendaji kazi zimo ndani yako. Na Yesu akasema, yeyote aliyeniamini, chochote nikifanyacho na yeye atakifanya. Ina maana Yesu aliponya wagonjwa na wewe unapaswa kuponya wagonjwa. Yesu aliponya viwete na wewe unapaswa kuponya viwete. Yesu alitembea juu ya maji na wewe unapaswa kutembea juu ya maji ikiwa unaamini. Ndio maana Petro akauliza, kama kweli ni wewe na mimi niruhusu. Akamwambia tembea. Hakutembea, alitembea. Na Petro alikuwa mwanadamu kama wewe na mimi. Tatizo ni kwenye kuamini. Hii ndio inasumbua. Kumbe kile kinakuzuia usifanye ndicho hicho unapaswa kukishughulikia. Basi ni muda wako na wangu kuchunguza. Ikiwa kuna lolote ambalo umehisi linakutatiza kwenye mazingira ya kiroho, niombe uangalie kwenye msalaba wa Yesu, ndiko kuna suluhisho. Weka neno hili mbele zako, iweke kama kioo na iweze kukusaidia kusoma maisha yako.
Je, unatembea na hatua hizi vizuri? Lakini yawezekana ulimpokea ukateleza. Inua macho, mwelekee Yesu, yeye ana suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Sawa na kisima safi chenye maji mengi mema, ni upendo wa Mwokozi ukaao ndani yetu. Yesu amelifungua lango zuri la mbinguni ili niingie
Kwa neema yake.
Kama ukiungama, kama uliziacha dhambi zote, elewa kwamba haziko na wewe, lakini ukizing'ang'ania ziko na wewe. Heri wale ambao mizigo yao inawatangulia kuliko wale wanaing'ang'ania. Wako watu wako makanisani lakini hawataki kuachilia mizigo. Huu ni muda wako. Kitabu cha Zaburi 103 kwa mstari wa 12 anasema, kama vile magharibi iko mbali na mashariki, ndivyo aliweka dhambi zetu mbali. Basi nikuombe, kama uko tayari dhambi zako kukaa mbali nawe, karibu, muda huu ni wako. Na kwenye Wafilipi pia 12 mstari wa 2 mstari wa 12 hadi 13, kwamba kama vile umeme utokapo mashariki na kuelekea kwenye machweo, ndivyo dhambi zetu zimetupwa mbali. Kwa nikuombe, karibu, ikiwa una tatizo lolote na ikiwa unaguswa, kuna jambo lolote ambalo unahitaji usaidiwe, inua mkono na uje, watumishi wataomba pamoja na wewe, na utapata msaada leo. Upokee nguvu mpya. Karibu. Usisikie aibu. Ukisikia aibu, basi.